Baba ninakushukuru. Baba ninakubariki katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa uaminifu wako na kibali chako. Baba ninakushukuru kwa ajili ya ishara, kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya matendo makubwa ambayo Bwana umenitendea kupitia ibada ya leo Bwana. Ninaamini e Mungu kwamba chochote kilichotamkwa kwenye hii madhabahu kimekuwa changu. Ninapoondoka mahali hapa, naondoka na nguvu, naondoka na ujasiri, naondoka na imani ya kupokea kila ambacho nimekisikia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, umesema tukiamini neno lolote bila kuwa na mashaka litakuwa la kwetu, na ndivyo hivyo Bwana. Na kuomba e Mungu, niongezee imani, niongezee imani, ondoa hofu ya shetani inayoniambia ili haliwezekani, inayoniambia ili halijakuwa, inayoniambia ili bado. Baba, nipe imani ya kupokea kile kilichotamkwa na kutabiriwa kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Natangaza kwenye malango yangu ikawe amani, ikawe shwari kuu, ikawe furaha, ikawe baraka, ikawe utukufu. Ninaondoa kila misukosuko, ninaondoa kila kupishana, ninaondoa kila vurugu za shetani, ninaondoa kila mabaya na taarifa zote zisizokuwa njema ninazikataa kwenye malango yangu katika jina la Yesu. Baba, natangaza siku yangu ya kesho itakuwa njema, Jumatatu yangu itakuwa ya baraka, Jumanne yangu itakuwa ya utukufu, Jumatano yangu nitafanikiwa sana, Alhamisi nitainuka na kuangaza, Ijumaa nitakufurahia Bwana, Jumamosi nitastarehe, na Jumapili itakuwa siku ya kukusanya na kuleta nyumbani mwako katika jina la Yesu. Naachilia baraka juu ya uzao wangu, naachilia baraka juu ya nyumba yangu, naachilia baraka juu ya kazi ya mikono yangu. Chochote ninachokifanya kikabarikiwe, kikaongezeke, kikastawi katika jina la Yesu. Ninamkemea yule alaye hataweza kukaribia malango yangu, furaha yangu, amani yangu, wala chochote ninachokimiliki kwa damu ya Yesu. Baba, naachilia damu ya Yesu ikanizingire mimi na mali zangu zote na wote ulionipa kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, hii wiki nikutanishe na mtu sahihi aliyebeba ninachokitaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu au utaki, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wiki ninayoianza ninakwenda kukutana na mtu aliye na kitu ambacho nilikisubiria.
Ninakwenda kukutana aliye na kitu